Mkurugenzi wa Mashtaka nchini DPP amemfutia kesi ya mauaji mfanyabiashara Hamisi Saidi aliyekuwa akikabiliwa na shtaka moja la kumuua mkewe Naomi Marijani kisha kudaiwa kumchoma moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa na baadaye kuchukua majivu yake na kwenda kuyafukia shambani. Mtuhumiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo mnamo Mei 15, 2019 huko Kigamboni eneo la Gezaulole. Mtuhumiwa huyo amefutiwa shtaka lake leo Jumatatu Oktoba 24, 2022 katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu chini ya kifungu namba 91 cha Sheria ya Mwenendo wa Makosa ya Jinai CPA sura ya 20 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Baada ya kufutiwa shtaka hilo, baadaye muda mfupi Saidi amekamatwa kabla ya kutoka katika viunga vya mahakama na kufunguliwa kesi ya mauaji yenye shtaka moja.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.